Kiislamu katika hilo. Ukiwa ni dalali lazima ufahamu. Mtu unafanya udalali, pengine sunna ya udalali ni kusema uongo na kufanya exaggeration katika mambo ili upate cha kwako. Uislamu unasemaje? Sasa tukifahamu wajibu wa kisheria tutafahamu umuhimu wa kufikisha. Kwa hivyo kisheria ni hivyo, kiakhlaki wajibu ufahamu mambo ambayo ni ya kiakhlaki na mambo ambayo si ya kiakhlaki. Si wajibu jamani? Mtu afahamu kwamba anatakiwa ale vipi, aingie msalani vipi, anatakiwa awe na uhusiano namna gani na jinsia tofauti, muamala wake hata katika tendo la yule ambaye ni halali kwake liwe na akhlaqi gani na adabu gani, adabu za kula, adabu za kuvaa, adabu za kuzungumza. Hivi vyote ni wajibu katika sheria ya Kiislamu, na usipovijua utavifanya kwa taswira ambayo italeta picha mbaya kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wao wanakutizama wewe kama mwakilishi wa dini yako. Sasa utatizama haya mafungu matatu, mafiga matatu ya dini yanatuonesha kwamba ulazima wa kusoma sio kwa kiwango cha kuwa shekhe alimu mkubwa, kwa kiwango cha matumizi ya maisha yako ya kila siku. Hakuna khiari katika hilo, na usipofanya utaulizwa. Katika upande wa elimu hii ya pili tulioizungumza ya kisekula, ni wajibu kifai, ni wajibu wenye kujitosheleza. Mfano ni huu: ikiwa hakuna daktari, watu wanakufa kwa magonjwa, ni wajibu kwa umma mzima kusoma udaktari. Lakini wakijitokeza baadhi wakasoma wakaweza kutibu watu, ule uwajibu utaporomoka kwa wengine. Jamii inahitajia kujenga majengo kama hili, ni wajibu kifai, pawepo na wataalamu wachache watakaofidia medani hiyo. Kwa hivyo upande wa hizi elimu za kimazingira, za mazingira yanayotuzunguka, si watu wote wanaweza kuwa wavuvi, wala watu wote hawawezi kuwa wahandisi, wala watu wote hawawezi kuwa madaktari. Na ndipo tunapozungumza mara nyingi, ikifikia wakati ambapo wake zetu, binti zetu, mama zetu wanazalishwa na wanaume, ni wajibu kwa mabinti wa Kiislamu kusoma medicine, udaktari, wajibu, ili waweze kuondosha uharamu ule. Kwa sababu hata yule shekhe anayetokwa na mapofu akizungumza kwa hamasa sana, akihimiza sana hijabu, pengine mke wake anavaa na niqabu, mpaka hata gloves anavaa kwenye mikono yake. Huyu shekhe mke wake akiwa mjamzito anataka kujifungua, anampeleka kwa mwanaume, tena pengine si Muislamu, na anakunja mikono akienda akirudi Safa wa Marwa, anangojea habari ya kwamba vipi, salama. Anaona ni amani sana kumkabidhi mwanaume mkewe, kisha sio tu uso ukaonekana, bali akaona siri ambayo haifai kuonwa ila na yeye peke yake. Kisha yeye ndio kazi yake kumuuliza daktari, vipi, salama salama. Sasa kwa hali kama hiyo, ni wajibu binti zetu watoke wasome elimu hizo ili waweze kuondosha hili tatizo la kisheria katika jamii ya Kiislamu. Sasa ndio maana nikaita kisheria, kwamba kisheria tukizungumza umuhimu tunasema kisheria ni wajibu. Hiyo ni nukta ya kwanza, wajibu kufikisha na wajibu kwa wale wanaofikishiwa kutafuta. Tunazungumza kufikisha kwa sababu hawaji. Elimu inafuatwa, haipelekwi. Lakini inapokuwa wale wanaotakiwa kuufata elimu hawaifati, ni wajibu wa yule aliyeibeba kuipeleka. Asikae kama Kaaba haitoki pale, watu wanaifata tu, aende. Kwa hivyo kisheria ni wajibu kama tulivyoona kupeleka elimu katika shule zetu, ili wale vijana waliokuwa mashuleni ambao tumetoa utangulizi ule kwamba hawawezi kupata fursa muafaka ya kusoma dini kwa sababu ya usekula namna ulivyotubana. Hii ni nukta